Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, tarehe 3 ya mwezi Disemba mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga, ambapo watakuwa katika dimba lao la Mkwakwani wakicheza na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda, kwa mara ya kwanza anakwenda kukutana na klabu yake ya nyumbani, yani Costal Union ya Tanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda wa kuonyesha kwamba Simba ni kubwa mbele ya Costal Union ya Tanga. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu hiyo itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Costal Union ya Tanga, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani? Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, ifahamike kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 14. Simba ameshinda michezo 9, amesare michezo minne, huku Simba Sports Club akipoteza mchezo mmoja. Simba ndiyo timu ambayo inaongoza kwa ushambuliaji, yani kwa maana kwamba wamefunga mabao 28 huku wao Simba wakiruhusu mabao 7, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 21. Simba ana alama 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kucheza na Costal Union ya Tanga, ambapo Coastal wana Mangush wanakamata nafasi ya 12 wakiwa wamecheza mechi 13. Coastal ameweza kushinda mechi 3, amesare mechi 3. Costal Union ameweza kupungwa mechi 7, na kwa upande mwingine Coastal amefunga mabao 12 huku yeye akifungwa mabao 15. Coastal ana alama 12 zinazomfanya kukamata nafasi ya 12 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head Coastal pamoja na Simba zimekutana katika misimu mitano tofauti, na msimu hii Simba ameweza kushinda mechi 8 huku Coastal yeye akishindwa kushinda mchezo wowote ule mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kwa upande mwingine sare ni mechi 2 katika mechi 10 ambazo Simba na Coastal wameweza kukutana, na mechi 2 za mwisho, yani msimu wa mwaka 2021 2022, klabu hizi zimekutana mara mbili. Katika dimba la Mkapa Simba aliweza kutoa sare ya 0-0, lakini katika dimba la Mkwakwani Simba aliweza kuifunga Coastal bao 2-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba anaongoza kwa kuifunga Coastal mara 8 huku Coastal ikishindwa kupata ushindi mbele ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kucheza mbele ya Costal Union ya Tanga. Kama kawaida, mfumo ambao anakuja nao ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Juma Mgunda anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe atakwenda kuanza fullback namba 2, huku golini atakwenda kuanza Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 ni Enock Inonga Baka Varane, namba 5 ni Joash Acheni Onyango. Lakini kwa upande wa namba 6 atakwenda kuanza Sadio Kanouté, huku namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Na viungo washambuliaji watatu wa juu, namba 7 atakwenda kuanza Augustine Okrah Magic, huku nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka. Lakini 11 ni Moses Phiri, huku striker namba 9 atakwenda kuanza team captain Fantastic John Raphael Bocco. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha Wanamangushi ama Costal Union ya Tanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.